Na tunaanza na moja kutoka maeneo ya Lamu kule ambako naarifiwa kwamba jinamizi la wanafunzi kuteketeza shule za mabweni linaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya shule za upili humu nchini. Shule ya hivi punde ni shule ya sekondari ya Mokowe iliyoko kaunti ya Lamu ambayo iliteketezwa usiku wa kuamkia leo. Ni nini hasa kinachowapa msukumo wa wanafunzi kuchoma kile ambacho kinachoaminika kuwa mustakabali na maisha yao ya baadaye?
Tembeni, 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 waambie waje, waambie wafanye kuja hawa.
Chanzo hatuwezi kwa sasa hivi kuweza kukisia ni chanzo ni gani, pengine kwa sababu tunatarajia wataalamu wakuje, pengine wakifanya utafiti wao wataweza kutueleza chanzo zake ilikuwa ni nini, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuwa na uhakika.
Jana maeneo ya saa 2 usiku niliweza kusikia kwamba kumetokea moto katika shule yetu ya upili ya Mokowe. Sikuweza kufika wakati huo, lakini leo asubuhi nimeweza kufika hapa na nikatathmini pamoja na wenzangu, tukaenda tukaangalia lile bweni ambalo limechomeka. Kusema kweli, bweni limechomeka kwa kiasi kikubwa sana na ni hasara kubwa sana. Lakini kutokamana na zile habari ambazo tumepata, mimi kama Yunus siwezi kurule out ni jambo gani haswa limetokea, either ni planned na wanafunzi kulingamana na hizi ambazo zinatokea katika nchi nzima, ama ni stima kama wengi wanavyosema. Kwa hivyo maoni yangu na msimamo wangu ni kwamba nitasubiri investigative agency pamoja na shule watuambie ni kipi hasa kiliweza kutokea.